Ilikuwa Jumamosi ya wiki iliyopita, nilipigiwa simu na babangu mzazi, akaniambia mama yako yuko hoi, anaumwa, hajiwezi kwa lolote, wala hawezi kunyanyuka, ni mtu wa kubebwa, na huo ugonjwa imekuwa ghafla. Basi huo usiku nikapiga magoti, nikamwomba Mungu wa babangu Charles, nikamwambia Mungu, simama na afya ya mamangu apate kuwa mzima. Nilimlilia sana Mungu, nikamwambia Mungu, mponye mama. Basi tukakuta Jumapili kesho yake nikaja ibadani, na maombi yangu makubwa ilikuwa ni kumwombea mamangu. Basi nikapiga tena simu, ilikuwa mida ya mchana, nikaambiwa bado mamako yuko vibaya, anaumwa sana, fanyeni utaratibu mje tumpeleke hospitali. Basi Jumatatu nikaenda nyumbani, nilifika usiku nikamkuta kweli mama yuko vibaya, hajiwezi, ni mtu wa kulala kitandani, yaani hata kuongea sentensi moja hawezi kukamilisha. Basi nikafika pale nikamwomba Mungu wa babangu Charles husika katika afya ya mamangu, mpe uzima. Kukakucha asubuhi kesho yake Jumanne, yaani ile niko kwenye harakati niamke haraka nimpikie mamangu uji, nakutana naye jikoni anapika. Nikasema mama, vipi tena? Sema mimi nimeshapona. Yaani wewe umekuja sijui na nini? Yaani umefika kweli napona, ina maana wewe ndio ulikuwa umeshikilia mwili wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nikamwambia Mungu asante kwa uliomtendea makubwa. Mama akaniambiaje? Umekuwa tofauti sana. Nikamwambia mama, mimi sio doli wa zamani. Mimi ni mtoto wa mdogo wake na Yesu. Amina. Basi mama akaniambia madhabahu unayoiabudu ni madhabahu ya kweli. Na mimi siku moja natamani nifike kwenye hiyo madhabahu.
Amen. Amina.
Basi Mungu nimwambie asante kwa yote, na nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, alionekana katika hilo. Na mama anaendelea vizuri, hakwenda